Halafu hata kwenye ligi sasa hivi ni nafasi ya tano.
Naam.
Akimaliza miongoni mwa tano bora anaweza akacheza klabu bingwa mwaka ujao, kwa sababu tunaelewa kesi ya Man City watapiga
Wazungumzia Man City bwana, tuangalie mambo ya Man City leo usiku. Maanake wana mchuano leo na West Ham.
Na West Ham, naam.
Wako nyumbani? Wako nyumbani.
Etihad.
Naam, tuangalie kwa haraka haraka tu.
Wana hasira mbaya sana ya UEFA.
Wazungumzaje mchuano huo?
Mabao zaidi ya 4.
Manchester City kama manne.
Mvua ya mabao.
Mvua mabao. Man City sasa hivi manake wanataka wao na Leicester pengo liwepo la alama 4 kwa kushinda mechi ya leo. Kwa sababu Hasani, Liverpool inahitaji mechi 5 kushinda ligi. Na sasa huenda hata zikawa 4 kutegemea na Man City watakapocheza.
Tuangalie tano bora, maanake Man City wapo katika mabano ya timu tano bora.
Nafasi ya pili.
Nafasi ya pili.
Nafasi ya pili.
Uona lile pengo watakaliacha wao na City. Zungumzia alama 4 kama watashinda, hesabati za haraka haraka. Kwa hiyo nafikiri hilo la kwanza. La pili, utaona Hasani wakiingia uwanjani kama utakuwa nyumbani na kitenza mbali ukifuatilia klabu bingwa na hii, nafikiri wachezaji watakuja na hasira fulani. Kwa sababu gani? Wanaona wamedhulumiwa.
Naam.
Ulimwengu umewahujumu UEFA.
Somo waje na hasira kisha UEFA CAS ile Court of Arbitration for Sports waamue kwamba
Naam. Rufaa yao haitupile mbali.
itakuwaje
Itabidi washuke, hawezi wakacheza klabu bingwa maana jinsi hali ilivyo na hiyo kesi jinsi ilivyo, atakayemaliza nafasi ya 5 kwa sasa Sheffield atachukua nafasi yao, maana kwa sasa hawatocheza klabu bingwa msimu ujao hata wakimaliza miongoni mwa tatu bora.
au sio? Wazungumzaje Mbaruku West Ham? Maanake West Ham wapo katika mabano ya timu ya Afrika tatu za mkia.
Za chini,
Mkiani,
Tuangalie
mkiani kabisa.
mkiani kabisa.
timu tano za chini. Angalia bwana West Ham, angalia
Lakini Moyes, kiongozi, nitakwambia kitu kimoja.
David Moyes.
Waswahili husema usimpatilize mwanamwema maovu ya babake. Pellegrini aliboronga.
hapa.
Aliboronga sana. Maanake ukiangalia kuna mechi alistahili kushinda na akaziachilia. Kwa hiyo ana kibarua kikubwa sana David Moyes kuweza kuitoa West Ham chini na kuipeleka juu.
Ingawaje Mbaruk ukisema hivyo watakujibu nani? Unajua Southampton.
Naam.
Wao pia walipata balaa, kocha akaja.
Pia walipata balaa. Naam.
Manake wakati anakuja huyu bwana amekuwa na mechi nyingi tu David Moyes na akaanza vizuri.
Naam.
Kuna timu zilikuwa hapa chini zimepanda Hasani. Nazungumzia timu kama Southampton ilikuwa hapa, hata kuna kipindi Burnley.
Southampton, naam. Burnley, naam.
Kwa hiyo nafikiri David Moyes
Ni wakati ze kidogo, maanake nyinyi mwasema kutakuwa na mabao mengi sana Man City, lakini mimi naona West Ham wajua wanawania kusalia ligini,
Naam.
kwa hiyo watashinda hao.
huenda wakashinda ama kwa sare.
Hata hao wanang'ang'ana kusalia ligini, lakini wafungwa juzi na Liverpool bao 1.
Huenda angalia, huenda wakashinda hawa, huenda wakashinda ama ikakuwa sare.
West Ham. Kama West Ham itafunga Man City leo, Nina kipande cha ardhi eka 2 kare ninakupa.
Na mimi ni shahidi.
Nakupa bure. Kama West Ham watashinda leo.
Naam.
Hilo nakuhakikishia.
Kuna mvua ya magoli lakini ukiangalia Man City wana hasira.
Unajua kwa nini tunasema hivi Hasani? Mkondo wa kwanza unajua ulishaje? Walipigwa zaidi ya 5.
Naam.
Raheem Sterling akiondoka na hat-trick.
Somo ni sawa, sijakataa, sawa, lakini wajua hii timu bwana inawania kusalia kwenye ligi.
Na hii
Hawa hawani chochote,
na ndio wabaya zaidi. They've got nothing to lose.
wanawania CAS, Court of Arbitration, wanawania tu yani.
They've got nothing to lose. Lakini Hasani unaweza ukawa na point wanavyosema wenyewe, kwa sababu hawa City baadhi ya mechi hapa nyumbani, unakumbuka dhidi ya Palace walikuwa wanapoteza wakienda sare, Norwich, Wolves.
Mpira udunda. Naam. Naam. Wolves.
Kwa hiyo nafikiri una sababu.
Somo kisaikolojia, somo kisaikolojia, hawa wachezaji wa Man City wametatizika
Wametatizika.
Naam.
Wametatizika, nakubaliana nawe. Wametatizika kwa sababu gani? Unajiuliza hata tukimaliza nafasi ya pili tunakwenda wapi? Kwa hiyo nafikiri una hoja unavyosema wewe.
Una hoja.
Hata wajua nini? Wasipocheza klabu bingwa, nimeona mikataba ya baadhi ya wachezaji watapoteza bonus.
Watapoteza bonus, naam.
Bonus nyingi sana. Kwa hiyo
Hata Pep vile anasema mimi nitasalia,
Mtabaki.
nafikiri ni wakati mzuri wa mtu kucheza dhidi ya Man City.
au sio?
Lakini kama alivyosema West Ham wakishinda cha ardhi Karen
Kipande cha ardhi pale Karen.
Kipande cha ardhi pale Karen.
nakupa. Tia dua.
Naam, mpenzi mtazamaji, toa ubashiri wako katika michuano ya leo usiku, Atalanta dhidi ya Valencia, kisha Tottenham Hotspur dhidi ya RB Leipzig Ujerumani. Soma soma tu mbili tatu. Enoch Kibet Biko Tiras Maje, mechi ya Hotspurs versus RB Leipzig haitakuwa rahisi. Natakia mechi safi, natakia Tottenham, au sio? Otoyo Jawuoro anasemaje? Atalanta kichwa, Leipzig kichwa. Samuel Mulupi anasemaje? Anasema anawapata vyema sana nikiwa Rongai, Spurs watatamba. Seneta Tom Kimbaraza, leo napigia upatu Tottenham Hotspur Liverpool bure kabisa. Jana niniangusha jamaa, alipoteza pesa.
Walimnyima senti.
Alipoteza rent.
Lakini wewe wataka utumie shilingi 200 uokote laki.
Pate milioni.
Lakini jana niliwasaidia alafu jamaa alisikiza.
Hakukusikiza yeye, alimsikiza Steve.
Hakunisikiza. Seneta Papo Felix 254 anasemaje? Kwa uchungu wa kutomweka wanyama RB Leipzig na wapo ushindi.
Kichwa.
Kisha Valencia, any team can win in Felix, ni Felix Ipapo Mchelsea kijana wa Teso. Gilbert Mutai, salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Salam.
Leo kikombe mabingwa Ulaya ni noma kuruka. Teams zimebaki ni hivi hivi. Ni Gilbert nikiwa Kisumu. Nani mwingine hapa?
Niliona Bonaya pia ametusalimu, anafuatilia na anasubiri matangazo baadaye redioni. Anasema mechi ngumu sana Bonaya kuzibashiri hizi.
No.
Isaac anasemaje? Natazama nikiwa Busia na timu za nyumbani zitashinda 2-1. Jimo Ngizi anasema jana nilisema Neymar haendi popote. Atalanta versus Valencia 2-0, Tottenham RB Leipzig 1-2. Nyingi nyingi, lakini sitazisoma zote maanake mwelekezi ananiambia sasa nitazima hiyo mic yako. Bobo Wino Jose atapiga mtu leo. Kwa hivyo Radio Maisha leo usiku
Spurs.
hapa anakwenda Lucas Moura.
Anakwenda Lucas Moura.